Kutoka kampuni ya Afrigreen Equipment Company Limited ambayo tunapatikana Dar es Salaam. Afrigreen ni kampuni ambayo inajihusisha na uuzaji na usambazaji vifaa bora kabisa vya mifugo, kilimo, lakini pia bila kuacha mbali uvuvi. Maana pia tuna mashine za uvuvi. Tukianza kwa upande wa ufugaji, tuna vifaa tofauti tofauti ambavyo vinamsaidia mfugaji kufuga kuku wake kisasa. Kwa mfano, mtu kufugia kuku kwenye cage ambayo inamsaidia kwa uwanda mpana sana, labda kufuga kuku katika eneo dogo, lakini pia kupunguza risk ya hasara kama za magonjwa, lakini na vitu vingine kama kutumia eneo dogo sana kufuga kuku wengi. Katika hizo cage tunazo cage za aina tofauti tofauti. Tuna cage za kuku wa nyama, tuna cage za kuku wa mayai ambao pia zipo za aina tofauti tofauti. Katika hizi cage pia mtu ambaye anaweza kufugia kwenye cage anaweza kupata mfumo ambao unajiendesha, kwa mfano kulisha kwa mashine, lakini pia na mifumo mingine ya kutoa mbolea bandani bila kutumia wafanyakazi wowote, ambayo inamsaidia kupunguza idadi ya wafanyakazi. Ukianza vya mifugo maarufu kama pellets, tunazo pia mixer kwa ajili ya kutengeneza vyakula vya mifugo kwa wale ambao wana viwanda, lakini pia wanatengeneza vyakula majumbani. Yes. Kwa upande wa kilimo, tunavyo vifaa tofauti tofauti ambavyo vinamsaidia mfugaji labda kupukuchua mahindi, ambao tuna maize shellers ya capacity ya kilo 1000 ambayo ni tani moja kwa lisali moja. Lakini pia tuna mtambo ambao ni mashine ya kuchakata karanga kwa mfugaji wa mkulima ambaye analima karanga, lakini anaweza kuextract karanga zake akapata peanut. Tunayo peanut butter mashine yenye capacity ya kutengeneza peanut kwa kilo 30 hadi 50 kwa lisaa. Kwa upande wa samaki tunao mashine ya kutengeneza chakula cha samaki, ambao hii mashine ni mahususi kwa ajili ya kutengeneza chakula cha samaki ambao kina property ya kuelea. Kama tunavyojua chakula cha samaki lazima kielee ili samaki aweze kupata access ya kukitumia. Hiyo mashine ipo pia Afrigreen tunayo. Kwa mtu ambaye yupo interested kupata hiyo mashine anaipata Afrigreen. Kwa karibu sana. Afrigreen ni kampuni kubwa sana ambayo inauza vifaa vingi sana kwa mfugaji. Akifika atajionea vingi bila kuacha wale wafugaji wadogo wadogo, labda mtu anataka kuamua kuongeza mradi wake kupanuka zaidi kwa wafugaji wa kuku kienyeji au chotara, anajipatia mashine ya kutotoleshea mayai capacity tofauti tofauti. Tuna incubators ambazo tunaitwa kwa kitaalamu incubators, capacity tofauti tofauti, mayai 64, 120 hadi 320. Hizi zinatumia umeme, solar, lakini pia betri za gari. Zipo zinamsaidia mfugaji kuongeza ufanisi wake wa uzalishaji, lakini pia ni automatic zinajicontrol zenyewe. Kwa hiyo mfugaji akifika katika ofisi zetu atapata bidhaa nzuri zaidi ambazo zitamsaidia yeye kuongeza kipato chake zaidi na kuongeza ufanisi wa mradi wake katika kufanya kuwa wenye tija zaidi. Kwa mtu ambaye anahitaji huduma kutoka Afrigreen, ukiacha ofisi zetu zipo Dar es Salaam Mikocheni, kwa hapa maonyesho na nane hapa tulipo unaweza kutupata Dodoma kwenye mabanda ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Lakini pia na Afrigreen tuja kuacha mbali mfugaji ambaye yupo labda Arusha, pia mabanda yetu yapo, lakini na wale wa Mwanza pia mabanda yetu yapo, tupo mabanda yetu ya Nane Nane. Lakini kuacha huduma ambayo nimetaja awali, pia mtu anaweza kupata pia huduma ya kuku kutoka kwetu kama vifaranga, kuku ambao anakaribia kutaga, kwa mtu ambaye hawezi kufuga vifaranga mpaka kufikia hatua ya kutaga, tunayo huduma pia ya kuku ambao anakaribia kutaga. Kwa hiyo labda kwa mtu ambaye hata kupata hapa Nane Nane, pia anaweza kufika ofisi zetu Dar es Salaam pale Mikocheni, barabara kuelekea Kairuki, anatupata pale vizuri kabisa. Ofisi zetu zipo pale za Afrigreen Equipment Company Limited. Mtu ambaye anahitaji huduma kutoka Afrigreen ili atupate kwa mawasiliano zaidi, namba yetu ya simu ni 06 24 18 10 03.
Mfuko wa Self. Sisi ni taasisi ambayo iko chini ya Wizara ya Fedha na tunatoa huduma mbalimbali kwa wananchi wa Tanzania, na ikiwa ni pamoja na mikopo, elimu ya fedha na huduma ya bima. Kwa mwaka huu tuko katika maonyesho ya Nane Nane ambayo yanafanyika hapa Dodoma, na tuko hapa kutoa fursa mbalimbali kwa wananchi haswa ambao wanajishughulisha na shughuli za kilimo, uvuvi na ufugaji. Tuna mikopo kwa ajili yao ambayo imetengenezwa hususani kwa ajili ya kukidhi mahitaji yao ya kilimo. Ukitaka kukopa kwa ajili ya mbolea, ukitaka kukopa kwa ajili ya kuendeleza shamba, mifugo, kuongeza mifugo, tunakukaribisha sana uweze kuja na kupata elimu hiyo. Lakini vile tuna mikopo aina nyingine ambayo ukifika mahali hapa tutakujulisha, kama ya kuboresha makazi, asasi zingine za kifedha, taasisi zinazokopesha wakulima, tunawakaribisha sana waweze kukopa ili waweze kuendeleza kukopesha. Lakini wafanyakazi pia wa taasisi za serikali wote tunawakaribisha. Na siku ya leo pia tutapata nafasi ya kumtembelea mnufaika mmoja ambaye amenufaika na mfuko wetu wa Self ambayo yuko katika viwanja hivi hivi vya hapa Nane Nane, ili kukutia wewe hamasa mwananchi ulioko mahali hapa unatuangalia kuja kuchukua fursa hii na wewe uweze kuwa mmoja wapo wa wanufaika. Asante.
International kwa Tanzania na kwa Afrika inasherehekea miaka 50 ya shughuli zake za maendeleo. Miaka 50 si kidogo, kuna mengi tumeyafanya, lakini pia kuna mengi tumejifunza. Katika miaka hiyo 50 tumeweza kufikia kaya zipatazo 1,100,000, lakini pia tumeweza kufanya mambo mengine mengi ikiwemo kutoa mitamba 282,000.
Tumeweza kutoa kuku, tumeweza kutoa ngamia, tumeweza kutoa mbuzi wa maziwa, tumeweza kufanya vitu vingine vingi zaidi. Lakini kubwa haswa ambalo tumelipata katika kipindi hicho chote ni mambo ambayo tumejifunza katika mashirikiano. Mafanikio haya yote tuliyopata yanatokana na ushirikiano mkubwa ambao tumeupata kutoka kwa wadau wa ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo napenda kutoa shukurani zetu za dhati na ningewaalika tusherehekee pamoja, kwa sababu hizi ni sherehe za wadau wote waliofanya kazi na Heifer na si sherehe za Heifer pekee. Kwa hiyo ninawaalika tusherehekee haya mafanikio makubwa tuliyoyapata mpaka sasa hivi kwa takriban miaka 50, na ninaomba pia tuweze kushirikiana zaidi kwa miaka 50 mingine inayokuja. Napenda pia kutumia nafasi hii kuwashukuru sana wenzetu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mwaliko wa Heifer International kuja nchini, lakini pia kwa kushirikiana na sisi katika kipindi chote cha utekelezaji wa miradi hii. Napenda kutoa shukurani na pongezi nyingi kwa wakulima ambao wao baada ya sisi kuja na hizo teknolojia na mbinu za kisasa, wao wameweza kupokea na kutia bidii katika kuhakikisha wanazitumia na kuleta hayo mabadiliko makubwa yaliyojitokeza katika maisha yao. Napenda pia kuwashukuru wenzetu wa sekta binafsi, wamefanya kazi kubwa sana, wametuongezea kasi ya maendeleo, hasa kuhakikisha kwamba wakulima wetu wanapata masoko ya mazao wanayozalisha baada ya sisi kuwapa huduma zinazostahiki. Napenda kutoa shukrani pia kwa mashirika mengine ya maendeleo yakiwemo Mastercard Foundation, Bill and Melinda Gates Foundation na wengine wote ambao wametupa ushirikiano mkubwa, bila kuwasahau IFAD ambao tumefanya nao katika miradi mingi sana. Mwisho tunasema tunawakaribisha tuje tusherekee pamoja, tusherekee maendeleo, tuje tusherekee mafanikio tuliyotekeleza wote kwa pamoja. Asante sana.
Sawa. Okay, labda nianzie kusema majukumu ya Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula kwa maana ya NFRA. Majukumu yetu sisi ya msingi ni kwamba tumepewa kazi ya kuhakikisha kwamba nchi inakuwa ina usalama wa chakula. Hilo ndio jukumu kuu. Lakini ili kutekeleza jukumu hilo kuu, tunachokifanya kama NFRA, kwanza tunanunua chakula, tunakusanya. Lakini baada ya kukusanya, jukumu la pili ni kuhakikisha kwamba chakula hiki kinahifadhiwa vizuri kwa utaratibu ambao utakuwa unahakikisha afya lakini na usalama wa mlaji. Kwa hiyo tunahifadhi, tunatumia maghala, tunatumia vienge kuhakikisha kwamba hifadhi yetu inabakia kuwa salama wakati wote. Jambo la tatu ambalo tunalifanya ni kutoa chakula, kwa sababu chakula hiki kinalenga katika kuweza kusaidia jamii yetu ya Watanzania katika kipindi cha upungufu wa chakula, basi wawe na uhakika wa kupata chakula. Kwa hiyo jambo la tatu tunalifanya ni kutoa chakula hiki wakati au kwenye maeneo ambayo yana upungufu ndani ya nchi. Lakini jambo la lingine tunalolifanya, tunasema kuzungusha, kurecycle. Kurecycle kukiwa kuna maana ya kwamba chakula hiki ili kiweze kuendelea kuwepo ni lazima sasa kinapofikia muda fulani ambapo kinaelekea katika kutaka kuharibika, basi muda ule lazima chakula hiki kiuzwe, ili kikiuzwa tuweze kununua chakula.
Jina naitwa Aziza Chubwa, natokea Wakala wa Hifadhi ya Chakula Taifa, kitengo cha ubora cha uhifadhi wa nafaka. Niko hapa kwa ajili ya kutoa elimu kwa wakulima kuhusiana namna ambavyo nafaka zinatakiwa zihifadhiwe kwa kipindi chote ambacho zitakuwa ghalani. Tuko tunatoa elimu kwa wakulima kwa sababu tunakuta wakulima wengi wanapata hasara kutokana na kutokujua mbinu bora za kuhifadhi nafaka. Kwa hiyo kitengo tulichonacho sisi ni kuhakikisha tunampa elimu mkulima namna ya kuweza kutunza nafaka zake zikiwa ghalani na kuhakikisha zile nafaka zinakidhi vigezo vyote vya ubora ambavyo Wakala wa Hifadhi ya Chakula Taifa tumejiwekea. Kigezo cha kwanza ambacho tunakitumia kununua nafaka za mkulima. Nafaka za mkulima anapokuwa ametuletea, kitu cha kwanza tunakagua kiasi cha unyevunyevu. Kiasi cha unyevunyevu hakitakiwi kuwa kimezidi 13.5%. Tutakapomwelimisha mkulima kiasi cha unyevunyevu kikizidi 13.5%, atakapohifadhi nafaka zake ambazo zitakuwa zimezidi hicho kiwango cha unyevunyevu, nafaka zile zitaenda kumharibikia ghalani na baadaye zitakuwa zina madhara kwa mlaji kwa sababu zitapata fangasi. Na tunapoongelea fangasi tunaongelea sumu kuvu. Kwa hiyo tunaelimisha wakulima kabla ya kuhifadhi nafaka, Anatakiwa ahakikishe nafaka zile.
Kazi ya wakala kununua nafaka, kuhifadhi. Inapotokea majanga au upungufu wa chakula, basi tunaweza kutoa chakula. Na kama mnavyoweza kuona mbele yenu, tunaonesha namna au njia ambazo tunatumia kuhifadhi nafaka. Lakini kidogo tumejaribu kuonyesha historia ambayo kiasili watu wanafanya katika kuhifadhi nafaka. Na angalau hii tunaweza tukasema ni level ya kuhifadhi chakula kwa ajili ya ngazi ya kifamilia. Lakini huenda mtu anahifadhi kwa ajili ya biashara au ana mazao zaidi. Njia hii nyingine pia ya kuhifadhi kutumia magodauni au mawarehouse. Na pia ni njia ambayo kama wakala tunaitumia kuhifadhi. Na pia hapa tuko kwa ajili ya kuelimisha wananchi kuona namna nzuri ya kuhifadhi nafaka zinapokuwa katika godown. Lakini pia kama wakala tumemove zaidi toka katika teknolojia yetu ya kisasa ya vienge au silo complex ambayo tunaitumia katika kuhifadhi nafaka. Na hapa nitaonesha namna gani mradi wetu au project yetu hii inavyoweza kufanya kazi. Kama tunavyoweza kuona, kwanza wakala inafanya kazi kikanda, ina kanda 8 nchini na mradi wetu huu unapatikana katika kanda zetu 7. Na katika kanda 2 tayari mradi wetu unafanya kazi.